Nakushukuru sana kwa tukio la kishujaa ulilolifanya kuniokoa mimi dhidi ya wale watu. Sikuwa ninajua kama wale watu bado wapo kwenye hii himaya na wanakuja kwa kujificha. Bila shaka watakuwa wamejipanga sana.
Ni kweli kabisa, wamejipanga. Tena wamejipanga haswa Chifu Kapela. Una maadui wengi. Na wanachokitaka wao ndicho hicho hicho unachokitaka wewe.
Kuna jambo linaniumiza kichwa. Hivi unaweza kuniambia kile kibuyu changu ulikipataje? Maana nilikuwa navyo vyote viwili.
Kile kibuyu ni cha kwangu Kapela. Kibuyu hata kikiondoka miaka 100 nikikihitaji huwa nakipata. Hadi hicho ambacho unacho wewe nacho nikikihitaji Kapela, basi nakipata kwa dakika 2 tu. Unakiona hiki? Taratibu taratibu, chifu wangu.
Unaonaje ukinipa hichi kibuyu vyote nikakaa navyo?
Unajua Chifu Kapela, ukila chakula kwa haraka haitakufanya ushibe, bali unaweza ukavimbirwa na ukaumwa tumbo usiku kucha. Kibuyu, hebu rudi pale pale ulipotoka. Kwa heshima na taazima, chifu wangu, naomba nirudi katika himaya yangu ninayoiongoza. Kwa heri.
Amne,
Abe malkia wangu.
tupishe kidogo. Naona umeshaanza kumwamini Mgaya.
Nusu ninamwamini na nusu simwamini. Kwa nini unasema hivyo?
Nimeona umeshamkaribisha kabisa katika himaya yako bila kujua athari zake.
Mgaya ana nguvu za ziada na nilimpa kazi ya kukitafuta kibuyu ambacho hatujui kipo wapi, kwa sababu kimoja anacho yeye, hakuna kingine kinachoendelea.
Sawa mume wangu, lakini kuwa makini, ni watu wengi uliwaamini kama yeye na mwisho wa siku walikusaliti.
Unahisi kuna chochote kibaya anaweza akafanya?
Hapana, ila kuwa makini naye.
Usijali, nitakuwa makini sana kwenye hilo.
Mwashinge, nipo hapa muda mrefu, tangu mnaingia mpaka mnatoka. Najua kila kitu mlichokuwa mnakifanya. Mwashinge, kwa nini unamharibia maisha dada yangu? Hali ya kuwa unajua mila na desturi ya himaya yetu. Msichana yoyote akitolewa usichana wake hali ya kuwa bado hajaolewa, hukumu yake ni kukata kichwa.
Malele,
Uliona tukio ni wewe peke yako, na sidhani kama nitalisikia kwa mtu mwingine yoyote, na kama nikija kulisikia nitaanza kukuua wewe.
Kwa hiyo unapambania mapenzi kuliko himaya? Na vipi akija kujua ikiwa mimi sijawaambia? Najua dada yangu humpendi, na ndio maana kesho unaenda kupambana kwa ajili ya Wanda.
Wewe ni askari mdogo sana, huwezi kunitishia mimi.
Leo umenishinda, tutaonana wakati mwingine.
Niache. Kaka yako ameshaniletea shida mpaka sasa hivi hapa. Kwa hiyo mimi na wewe tunaishia hapa. Sihitaji tena kukuona hapa. Ondoka.
Unasema Mwashinge, usichana wangu umenitumia na unataka kuniacha. Mwashinge, kwa nini unaamua kunifanyia hivi?
Nimeshakwambia ondoka.
Mwashinge, siwezi kukubali.
Ondoka bwana.
Mbwela, Anzoni.
Hanzon, we ni nani na umenijuaje? Na kwa nini unanipa heshima kubwa kiasi hicho?
Mbwela, na wewe ni mkubwa pia. Tena wewe ni chifu wa himaya hii.
Kwa nini unaniita chifu hali ya kuwa hii himaya ina chifu wake? Na ulikuwa wapi? Mbona sikukuona wakati napita?
Naitwa Mgaya. Mashujaa wote na wakongwe wa hii himaya wananijua vizuri. Nasema kwamba wewe ni chifu kwa sababu unatokana na mifupa ya machifu. Najua hujijui, ila wewe ni mtu muhimu sana katika hii himaya, kwa sababu huwa hufuatilii mambo hayo, ndio maana haujui chochote. We ni mtu wa mapenzi. Naomba tuwe marafiki.
Hanzoni.
Hanzo.
Hanzon.
Hanzo. Nimekuja hapa, kuna jambo nataka kukuambia. Najua kuwa wewe ni chifu wa himaya hii, lakini pia ni kaka yangu. Naomba nikukumbushe jambo. Mimi pia ni mtoto wa hayati Chifu Ngula Ngulamo. Kumbuka kuwa nina mamlaka ya kutoa mawazo na kutoa maamuzi. Hivyo basi, kama mke wako akifanya kosa dogo tu, nina haki na mamlaka ya kuamua chochote kile. Nitatumia mikono yangu kufanya kama kile ulichokifanya kwa mke wangu.
Kwa sababu umemhukumu mke wangu pasipo na kosa lolote lile.
Hapana, lakini mimi sijafanya kosa la aina yoyote lile.
Wewe ni mpishi hodari tu, wala hauna thamani yoyote ile kwangu.
Unapokuja kwenye ngome ya kifalme inatakiwa uwe na adabu. Msaliti wewe. Huyu ni mke wangu, wewe ni shemeji yako, halafu huyu ni malikia.
Sawa. Nashukuru kwa kuendelea kuikaribisha chuki katika moyo wangu. Chembe, Waso, tuondoke.
Hili jambo kila mtu ana shauku nalo, lakini najua dhamira yenu. Si rahisi hicho mnachofikiria nyinyi.
Na ndio maana nimekuhusisha wewe katika hili, baada ya kugundua unajua mambo mengi mno. Tunahitaji mwongozo wako.
Mwongozo ni kupata nguvu imara zinazotokana na vibuyu hivi vitatu vyenye usila wa damu ya shujaa iliyobarikiwa na mizimu ya Kimwino.
Usila ndo nini? Na huyo shujaa ni nani?
Huyo shujaa mimi namjua, na hata Hajira aliniambia. Na kuhusu vibuyu unavisikia?
Ndiyo maana niliwaambia hili jambo ni la kujipanga. Hata mimi mnavyoniona na miaka kenda kulifuatilia jambo hili. Kwa leo tuliacheni, muda sio rafiki tena.
Sawa, nimekuelewa. Tuondoke.
Swaiba. Karibu sana Nibla.
Hongera sana kwa kufanikiwa kuonyesha dume wako mbele ya viumbe dhaifu.
Hebu acha kusukuma mlima na macho. Nifafanulie umelenga nini katika hayo ulionena?
Umekuwa shujaa katika mapambano mpaka kufikia hatua ya kuchana mioyo ya watoto wa kike. Mimi nikupe tena hongera, maana usichokitegemea ndicho kitakachokuumiza. Leo dada yangu Mazonge analia kwa ulichokitenda kwake. Chozi lake siku moja utakuja kulilipa. Na nikuambie tu, kuanzia leo mimi na wewe sio marafiki tena.
Kutokana na kosa ulilolifanya, Kifo ndo hukumu inayokustahili. Weka shingo yako hapo.